Ufunuo, neno la maarifa. Ndio. So hizi karama zipo kwa ajili yako. Lakini ili uwe nazo, partner na Roho Mtakatifu. So ile 2021 tunahitaji please kuwa na kiu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Haujajazwa, hakikisha huu mwezi hauishi unafanya maombi. Hakikisha unajazwa Roho Mtakatifu. Na kama unaona, hakikisha viwango vyako vya kunena vinaongezeka. Usiwe tu raba shakata, raba shakata, raba shakata, raba raba shakata. Don't end there. Maana kwa sema kuna growth, kuna kukua pia kwenye kunena kwa lugha. Paulo anasema mimi naenda kwa lugha zaidi yetu yote, go hours. So hakikisha una partner kwa sababu hakuna ongezeko, hakuna kitazaliwa kama hamna Roho Mtakatifu. So hakikisha ushirika wako na uwezo wako kumsikia Mtakatifu ongezeka. Na mami, ongeza viwango vyako vya maombi. Please increase your prayer life. Mwanadamu hajaishi, hajaumbwa kuomba kwa msimu. Mtu mmoja alisema kuna watu wanataka kumtumia Mungu. Kuna tofauti kati ya kumtumia Mungu na Mungu kutumia wewe. Watu wanamtumia Mungu, wanamwita Mungu atetee wanataka atumike. Mungu anataka nenda kuhubiri kwa Mungu. Mungu tazama, yani na mahubiri hapa kesho, mimi ni mwalimu wa Sunday school. Mungu nitumie, yani nikifundisha wanielewe. Baada ya masomo ya Sunday school, you don't go to pray tena again. Wewe unamtumia Mungu wakati unapofanya kufanya vitu vyako. Bwana asifiwe. You use God, you are not used by God. Bwana, kesho na ibada nitasimama ibada kuu. Mungu naomba nguvu zako zitembee. Bwana achia neema. Bwana achia miujiza na matendo makuu. He Mungu onekana kwa jina la Yesu aliye hai. Haya Mungu ataonekana. Baada ya hapo unaenda unalala. Si Mungu umeshamtumia tayari, amekuonekania. Bwana asifiwe. Kuna tofauti kati ya kumtumia Mungu na Mungu kutumia wewe. Kwa watu wengi wanataka wamtumie Mungu. Akijua kesho na praise, Mungu tusaidie kesho tunasema Jumapili kwa ajili ya praise, tutumie kabisa kwa viwango vikubwa. Kwa naomba kesho kwa sababu una praise team, kiongoza praise team. Basi kwa hiyo unamtumia Mungu wakati una uhitaji wa kumtumia Mungu. Wewe unamtumia Mungu, sio Mungu anakutumia wewe. Unamwita Mungu wakati una shida. Basi so you use God. Lakini Mungu anataka kutumie. You must be available kwake at any time anapohitaji, anakuambia sasa fanya moja mbili tatu. Mtu anayetumiwa na Mungu yuko available muda wote kwa Mungu, kwenye magoti anaomba, ame maintain maombi, ame maintain ushirika, ame maintain ukaribu na Mungu. Mungu akitaka kutumia atakutumia. Lakini unamwita Mungu at the time you want to stand, ndio anamwambia Mungu nitumie. Wewe unamtumia Mungu. So there's a difference between using God and God using you. And most of the guys, they want to use God. Na watu wengi wanataka mtumie Mungu, sio Mungu awatumie wao. Why? Akijua ana ibada ya kuongoza anaomba. Akijua anaenda kuhubiri anaomba. Akijua ni mwalimu wa Sunday school anaomba. Mungu nionekanie, sawa ataonekana. Wewe unamtumia Mungu. Mtu anayetumiwa na Mungu anakaa muda wote kwenye magoti anatafuta Mungu. So anytime God can access you. Mungu alikuwa ananiambia issue ya kuwa available kwa Mungu. Be available kwa Mungu. Mungu akitaka, baba akitaka kutuma mtoto yoyote yule. Tuko hapa labda unatoa watatu wanne. Unataka tu pale soma kuletea soda. Hautumi yoyote. Mtu kama hivyo utamtumaje? You call the one who is available, unamtuma. Unayemuona njoo nenda kachukue kitu dukani, sana onekana. Utasubiria mtu yuko Ramadi ndo aje umtume chumvi, umtume maji mtoni. So God is using people available. You must be available. You must make yourself available to God. Why? Because God is using people that are available to him. Watu ambao wanapatikana kwake, hao ndio anawatumia. Otherwise, you want to use God. Ndio maana unapozidi kutembea na Mungu, lazima ujue maombi yako sio Mungu nitumie kesho, nitumie kesho. I can